Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Waliwaambia neno la Mungu,
waliowaambia neno la Mungu,
tena
tena
kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
Igeni imani yao.
tuige imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliotutangulia katika imani, kuna watu waliotuongoza, tunapaswa kuwakumbuka, lakini tukichunguza namna gani walivyomaliza, namna gani walivyoenenda, ili tuweze kuiiga imani yao. Haleluya, mtu wa Mungu. Usiige kwa mtu ambaye ameshindwa, iga kwa mtu ambaye amefanyaje? Ameshinda au amefanikiwa. Unataka kufanikiwa kiuchumi, kajifunze kwa wale ambao wamekwisha kufanyaje. Unataka kujifunza kukulia wokovu, watafute wakomavu wa imani. Mtu mmoja akaimba wenye misuli ya nini? Ya imani. Sasa unakwenda kujifunza kwa goigoi, unamtafuta rafiki ambaye hajaokoka, unategemea kukua kiroho? Wapendwa, unategemea kukomaa katika imani au utaharibikiwa? Utaharibikiwa. Kumbe unapaswa kuangalia yule ambaye amemshiba Mungu, ameshiba imani. Huyo ndo unapaswa kujifunza kwake, utamani kuuchunguza mwenendo wake. Wapo wanaosema wameokoka, lakini mienendo yao haiendani na wokovu. Maisha yao hayaendani na wokovu, hayaendani na imani anayozungumza kwamba ana imani ndani yake, ni tofauti kabisa. Sasa ukienda kwa mtu huyo utapata hasara, hautapata faida. Hautatoka mahali ulipo kwenda mahali pengine, isipokuwa utazidi kudrop. Sijui tunaelewana? Utazidi kushuka, na matokeo yake ukiendelea kushuka, manake salama haipo, mwisho ni kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Umeokoka, unamtaka Yesu au unampenda Yesu, alafu unatafuta rafiki ambaye ni mchelewaji wa ibada. Usitegemee kuwa unawahi ibada. Tunaelewana vizuri? Ukiungamana na mtu asiye mtu wa maombi, usitegemee kuwa mtu wa maombi. Hata ukitaka kuwaza kuomba, yeye atakukoa kwezi, utanyamaza. Sisi tunaelewana vizuri? Ukiambatana na mtu asiye mtoaji, ukitaka kutoa na kufinya, usitoe. Mbona umetoa nyingi? Toa kidogo tu, kwa sababu ameshindwa kwenye eneo la utoaji. Haleluya, asifiwe Yesu. Ukiambatana asiye na huduma, ni ngumu kupata huduma, ila ukishikamana na mtu mwenye huduma atakuambukiza huduma. Ukiambatana na mtu mwenye mizaha utakuwa mwenye mizaha. Chunguza watu wenye mizaha, angalia mienendo yao. Paulo anasema tujiepushe na maneno ya upuuzi. Sisi tunaelewana vizuri, lakini mambo ya mizaha, mazungumzo mabaya yanayoharibu tabia njema, tuepukane nayo. Mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa mtu wa mizaha mizaha. Sisi tunaelewana vizuri? Tunaelewana wapendwa?
Ukisema likishatoka kinywani mwako umebaki kwako. Umesema uongo au umesema kweli, taji ni ya kwako. Ukisema uongo imekula kwako, utahukumiwa. Huwa hatuwapi neno limekataa. Haleluya, asifiwe Yesu. Yaani ndiyo yako iwe ndiyo, hapana iwe hapana. Na ukijua kwamba maneno nayo yataja utayatolea hesabu. Biblia imesema dhambi za watu wengine zinawatangulia, lakini wengine zinawafuata. Yaani wengine dhambi zinawatangulia kwenda kuwashtaki kabisa, japo mshtaki wetu yupo, lakini zile dhambi pia zinatangulia hukumuni kukuhukumu kwamba hukufanya vizuri, lakini zingine zinafuata nyuma. Ukisema nilifanya vizuri, halafu zile dhambi zinasimama ulizozitenda zinakuhukumu. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kutii, sio kutii kwa wenye mamlaka tu, sio kutii kwa viongozi wetu tu, zaidi sana kumtii Mungu wetu aliye hai. Asifiwe Yesu Kristo. Huyo anapaswa kunyenyekewa sana. Neno analokuamuru kulitenda, unazingatia kulishika na kulitendea kazi. Haleluya. Asifiwe Yesu. Hebu niambie, twende